Bebe huyu ambaye amepata shida, imeingia uwanjani, anataka kubebwa, amekataa. Wakati anaondoka hapo, unamwona kuna reaction ambayo anapata, anageuka nyuma, anaifanya kwa mwamuzi. Sisi hatuku, yes, hii ni kadi ya njano, tukio hili la kuacha kubebwa na Machela hapo wakati anaondoka.
Hilo kwanza ilikuwa Hilo tu si ya
hiyo ya kwanza, ile ya Machela, hiyo kadi ya njano. Yes, hiyo reaction unaiona sasa hapo. Yes, hiyo ndo mwamuzi akamfuata akamwonyesha njano ya pili.
Naelekea hata Mkwasa alisikia hapo.
Yes, hao wote wamesikia.
Na wote kama ulimuona yule kocha msaidizi pale kwenye benchi.
Na ndio maana Yes, kwenye hilo tukio hakuna hata mtu mmoja wa Ruvu Shooting amelalamikia mwamuzi, na ndio maana hata mechi mara baada ya kumalizika haukumsikia Mkwasa akinungunika kwa mwamuzi kuhusiana na hilo tukio, otherwise amegusia lile tukio la penalty.
Alikuwa analalamika sana.
Lakini
Kwa hiki ambacho kimeonekana hapa Ya Anasema Mkwasa amezungumzia goli, hakuzungumzia hili tukio.
Goli. Aligusia goli.
Lakini kabla hajafika kwenye goli, hili ni tukio la kwanza. Lakini first half James na Tobias, kuna tukio ambalo
Ulikuwa mkali, ulikuwa mtamu kwa dakika zote 90 katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa Kigoma.
Time Ruvu Shooting 0, Yanga Sports Club 0. Kula amani bukhair. Masalam, bye bye.